I'm also reliably informed that
Members in the tertiary institutions, the TVET teachers, and they are here to stay in KUPPET. We are not making noise about it. Be in the forefront to ensure and guarantee that the kind of students we relate with. I must say that KUPPET is the union of choice. KUPPET is the one which will deliver you. Whether you are making noise or crying, it is the one with the capacity to deliver you. Sooner you will see what we will sign. Sooner.
Represented the Western region. Thank you. Then we have
Wakati shule zilifunga wakati wa COVID, sio walimu walifunga shule. Hiyo ilikuwa advice ya serikali kupitia kwa Ministry of Health ambao wanaelewa maneno ya corona. Wao wenyewe ndio walisema kwamba tukikaa kwa shule tutaambukizana zaidi. Basi wakafunga shule. Hakuna mwalimu alikataa kwenda shule. Hata wakati huo walimu waliendelea kuwa imara kwa duty because walimu wako duty 24 hours. Hakuna mwalimu aliambiwa kuja shule labda kupeana ujumbe, kujaza records, TPAD imekuwa ikirun. So we don't want Teacher Service Commission kutumia hilo kama excuse ya kusema kwamba wakati mlikaa nje tuliwalipa pesa ambayo kwa sababu wanafunzi ndio wamechelewa kusoma. Na vile unajua wakati hiyo calendar ilitolewa na Ministry of Education, kile kitu tunafanya sasa inaitwa crash program. Kama hii mwezi wa July tunaenda kufunga wiki moja. Why? Kwa sababu wanafunzi walikaa nje muda mrefu, muda mrefu. Kwa hivyo nothing has changed in terms of our output, nothing has changed in terms of what we are doing in school, but what we are asking the government is, even as we catch up with the program, ya crash program ya Ministry of Education, walimu wapewe nyongeza yao ya mshahara kwa sababu that is what we need and that is what will cushion us kutoka hii janga la COVID-19. Kwa hivyo tulishangaa wakati walikuja negotiations pale Safari Park, wanakuja na maneno ya maternity leave, paternity leave, hizo vitu sijui walitoka wapi, na walimu wetu wameshangaa mpaka sasa hii hata they are not able to concentrate on their work. Tunataka tuhimize National Office kwamba ile focus ambayo Teacher Service Commission itakana kuwa nayo ni nyongeza mshahara kwa sababu ya shida ambazo walimu wamekuwa nazo kutokana na COVID-19. Na vile tunajua hiyo CBA ambayo tumekuwa tukitumia 2017 2021 imekwisha kamilika. Kwa hivyo inamaanisha sasa sisi hatuna agreement yoyote na serikali kupitia kwa mwajiri wetu ambaye ni Teacher Service Commission. Itakuwa vibaya sana walimu kuambiwa kwamba wangoje miaka 2 kulingana na hiyo advice ambayo ilipeanwa na SRC. Na hiyo advice pia vile vile tunataka tukumbushe Teacher Service Commission, hiyo advice haizingatii mambo ambayo yamefanyika kwa hii miaka 2 au 3 ambayo tunaongelea. Kwa hivyo walimu wamekuwa very patient, walimu wamekuwa wakingoja, na itakuwa tu ni vizuri wapatiwe nyongeza ya mshahara kulingana na vile CBA yenyewe inasema. Tunataka kwamba wakizingatia hivyo waangalie sana mambo ya classroom teachers, kwa sababu ile CBA ambayo tumekuwa tukitumia ambayo imekamilika mwezi jana ilipatia attention kubwa wale walimu ambao wako kwa administrative positions, principals and deputy principals. Walimu ambao wako class ambao tunaita classroom teachers walipata something very little, na ndio maana ile proposal ilipeanwa na KUPPET ilikuwa inapeana a lot of emphasis kwa classroom teachers. Kwa hivyo sisi kama KUPPET Vihiga tunataka ya kwamba hiyo masuala iangaliwe, na kama sio hivyo basi tutaambia ofisi yetu ya kitaifa itukubalie walimu waweze ku withdraw labor, tutaenda kwa mgomo kwa sababu hakuna lugha nyingine ambayo serikali inaweza kuelewa. So tungependa ijulikane wazi kwamba hata hiyo advice yenyewe ya SRC haikukataza walimu kwenda kwa mgomo. Ilisema tu mambo ya mshahara kwamba hatuwezi pewa mshahara, lakini haikusema kwamba tunakatazwa kwenda kwa mgomo. Kwa hivyo option ya kwenda kwa mgomo bado iko live and we shall consider it sisi kama KUPPET Vihiga tukiwasiliana na National Office.